Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye kabla ya kutamatisha kada hii nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kuna siku nilifanya uchanganuzi nikasema Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na William Ruto, hao wanasiasa watatu kufanya kazi pamoja ama katika kambi moja ya kisiasa ni kizungumkuti. Wengi wakadhani ni mchezo nilikuwa nafanya. Sasa kamenuka, chama cha ODM kimegeukia Uhuru Kenyatta na William Ruto baada ya mawaziri wapya kutangazwa serikalini ambayo inaongozwa na Dr. William Ruto. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea na ni kipi kimefanyika? Kabla niendelee, naomba la kwanza kushukuru wale ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo na wale ambao muko subscribers katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwabariki kila wakati maishani mwenu. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba kwa unyenyekevu, please please please, usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Na karibu, asante kwa kutii ombi langu. Sasa William Ruto aliweza kuwateua mawaziri wengine watatu katika serikali yake. Wandani wa Uhuru Kenyatta wakaletwa, akiwemo William Kabogo aliyekuwa gavana katika kaunti ile ya Kiambu, na Mutahi Kagwe kutoka kaunti ile ya Nyeri, na mwingine ni Lee Kinyanjui kutoka kaunti ile ya Nakuru. Sasa kamenuka kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuwateua Wakikuyu peke yake na sasa nafasi hizi hazikupeanwa kwa maeneo mengine humu nchini. Sasa ODM imesimama kidete. Kuna kitu nataka nisome ili tukaweze kuendelea. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Homa Bay Town Peter Kaluma ameweza kusema ya kwamba anaenda kuomba wabunge wote kutopitisha majina hayo katika bunge ili kuaibisha Uhuru Kenyatta na William Ruto. Katika mtandao wake wa X, ukipenda Twitter, nataka kusoma kile ambacho mbunge huyu ameandika. Msije mkasema ni mimi nimesema hayo yote. Anasema hivi: Honorable George Peter Kaluma ameandika katika mtandao wake wa Twitter akisema ya kwamba President Ruto's reconstituted cabinet had gender, ethnic and regional balance until President Uhuru Kenyatta was given slots to distribute among Jubilee members. Unlike the ODM party, which spread theirs across Kenya, Uhuru presented only Kikuyu men, forgetting women, Merus, Embus, and other communities and regions of Kenya. The present nominations clearly violate Articles 10, Article 27, and Article 232 of the Constitution, and they will deny the cabinet required ethnic, regional, and gender balance if approved by a parliament in upholding the Constitution. I will, skiza hapo sasa, I will mobilize all members of parliament to reject them. This will give Uhuru the chance to present nominees from across Kenya as mandated by the Constitution. Yaani anasema ya kwamba anaenda kuomba wabunge kutopitisha majina ya hawa watatu ambao waliweza kuteuliwa kama mawaziri ili Uhuru Kenyatta Alazimike kukabidhi nafasi hizi kwa jamii zingine. Umesikia? Vita imeanza kati ya chama cha ODM, UDA na Jubilee Party ambazo sasa hivi ziko kwa serikali. Matamshi hayo yameungwa mkono kwa sababu tunafanya uchanganuzi ili kuwaeleza yale ambayo yanaendelea. Vita imewaka. Caleb Amisi ni mwana ODM, mwandani wa Raila Odinga tena kama Peter Kaluma. Caleb Amisi ni mbunge wa Saboti ambaye ni mwandani wa Raila Odinga, naye ameandika katika mtandao wake wa kijamii Twitter akisema hivi. Naye anasema hivi, Caleb Amisi anasema hivi: During Kibaki's nusu mkate, sikiza. During Kibaki nusu mkate time, the cabinet slots and Raila ama hashtag Raila was given, he shared with entire nation. Ruto benefited for agriculture slot. During hashtag Uhuru Ruto lane, the half of the government hashtag Ruto was given, he gave all to Rift Valley region. During Ruto broad-based government, hashtag Rigathi Gachagua gave all to Mount Kenya region. Raila slots he spread across different regions, but hashtag Uhuru gave only his Mrima people. Hate him or like him. The only Moi Sion who loves Kenya as a republic is Raila Odinga. The rest are tribal bigots pretending to lead a nation of 43 tribes. Yaani kila ambacho anajaribu kusema Raila Odinga ni muwazi kisiasa kwa kukabidhi watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali humu nchini nafasi, akipokezwa nafasi hizo, lakini hawa wengine ni watu ambao they are tribal, yani wako na ukabila. Wa mwisho ambaye amelaumu ODM imeamua, Robert Alai ni mwakilishi wodi ya Kileleshwa, ni MCA ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ODM, ndiye wa mwisho nasoma, ameandika hivi. Naye anasema ya kwamba why did we remove Gachagua for being tribalist, then go ahead and bring Uhuru who just practice deeper tribalism from Ichaweri? Why replace Gachagua with another villager from Ichaweri? Nyeri was the problem or what? Si mimi, ni wana ODM. Hii inamaanisha nini? Kwa nini wana ODM wameanza vita serikalini? Point number 1. ODM will quit soon. Yaani chama cha ODM kimeanza kujiondoa ama watajiondoa hivi karibuni. Wait and see. Why? They are not comfortable. Yaani hawajaridhika na vile uongozi unaendeshwa katika serikali ya William Ruto na wale ambao wameingia katika serikali hiyo. Why? Uhuru Kenyatta wanajuana vizuri na William Ruto kwa sababu wamewahi fanya kazi pamoja kwa miaka 10. Sasa wameanza kulaumiwa, mbona na Ruto akaruhusu Uhuru Kenyatta kuwateua watu watatu kutoka jamii moja, jamii zingine zikaachwa nje, na ni jambo ambalo ni kinyume na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, kumaanisha ODM watajiondoa kwa serikali. Point number 2. Haya yote yanamaanisha nini? Mambo ya ukabila kufikishwa mwisho katika taifa letu la Kenya sio rahisi, kwa sababu mumeona mmoja amekabidhiwa nafasi ili apeane kwa watu, lakini wale ambao wanakabidhiwa hizo nafasi ni kutoka jamii moja. Ikiwa Gachagua, kwa sababu ukiona kile ambacho Robert Alai anakiandika, ODM iliingilia kati na kushirikiana na UDA kumutoa Gachagua kwa sababu kuna madai kwamba alikuwa mkabila. Mbona akatolewa na Uhuru naye anafanya Jambo hilo hilo kati ya Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua, kulingana na Robert Alai, anasema ya kwamba Uhuru ni mkabila kuliko Rigathi Gachagua. Vita hii itafika wapi? Wait and see, kwa sababu kuna maandalizi yamefanywa. Raila Odinga anawania kiti cha kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika AU, uchaguzi ambao utafanyika mwezi wa pili mwaka ujao. Wait and see. The moment is going to lose. Asipochaguliwa, akishindwa, akirudi Kenya, hii ni ishara tosha watajiondoa kwa serikali ya William Ruto. Huenda kuna vile waliweza kuahidiwa kwamba kuna wizara fulani wataongezwa ama majukumu mengine serikalini, lakini ndoto hiyo imeonekana kuzimwa Raila Odinga akishindwa AU. Wait and see what is going to happen, because vile naona ODM hicho ndicho wanasubiria. Siasa ya Kenya. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa katika kanda hii. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kimeandikwa subscribe hapa chini, na ukimaliza kando yake kuna kengele. Naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like ukipenda, a thumbs up, na tukutane in the next video. Bye bye. God bless Kenya. God bless you all. Bye bye.